Order, order, order. Kwa ile jina mnanijua nayo ni Godha Mgodhe. Mimi ushago ni Siaya County, mimi natoka Ugenya. Sawa? Wale waongea ni mama yako hakunizaa. So, kitu nataka kuambia Gaucho, Gaucho, nimesikia ukiongelelea Gachagua na Gachagua naye ni mtu wangu na mimi ni Mjaluo na nampenda. And I'm going to vote for Gachagua.
Wewe ni Omera.
Kitu ya pili, nilikuwa na muaddress.
Angalia kamera. Hao wanataka kuona. Gaucho
Lazima pia kama ni kitu ya pili ambayo nataka kuambia Gaucho, Gaucho is a brother of I. Si ndio? Tunaweza ni mandugu damu moja. Lakini brother, unafaa uangalie nyuma mahali umetoka. Unaona huyu msapere yamefanya mahali government sasa yuko kwa government. Huyu Kikuyu. Hawa Kikuyu. Hawa. Na nitasema for free. I say for free. Wewe ukiumwa umwa. I say it for free by the way. Si ndio?
Omera leo ni automatic.
So kitu mimi nataka ku address the nation is about 2027 election ambayo tunaenda na hii finance bill. Finance bill, sawa?
Yes.
Finance bill ya 2024, it is the same finance bill ya 2025 ambayo tuna head. June. Na hii ndio ilifanya nikaingia parliament na nikakula chakula ina chumvi. This one mweke chumvi. Cause na maandamano ambayo tuna wewe unasikia mtu anasema ati Gen Z ilisha, my friend, you will know that we are there and we will be there. Sawa? Wewe ukiumwa, if you want to talk what you want to talk, just continue talking. A lot of murmuring here, ukisimama hapo ukiwa umeshiba, there's no problem. Kila mtu anaongea kwa tumbo ya, si ndio? Si ameongea tumbo yake, mahali anakulia. Si mwananchi ndio huyu? Na si ni wewe ndio una vote? Na si 2027 tushafika? Kwani ni miaka ngapi? Si ishaisha? Wakati mtu anaongea kiwa hapa kwa jukwaa, ukianza kusema ati mimi ndio government na hata tukujui wewe ni MP ama MCA, don't address us. Don't address us for free, bro. Let's talk fact bana. Kitu nilikuwa naongelea ni hiyo finance bill na naongelelea story na Njeri. Njeri amefanya vizuri, nimekuwa hapo, tumerelease huyo dem na dem hata mwenyewe mwenye Ruto anang'ang'ana nayo, hata sidhani kama amefikisha miaka 20. Ni mtoto wa nursery. Hata ndio nashindwa rada shweli. Mtoto mdogo na hata ati alienda kitu aliandika tu akasoma. Ati inaleta shida ati mpaka sasa DCI wanasukuma gari 17 wanaenda kushika msichana mdogo shwali. Hata nashindwa Ruto, unang'ang'anianga nini na wasichana? Kwa hata hii wakati watoto walitupwa hapa Kware.
Ama anawataka siaseme.
Hapa Kware watoto walitupwa kwa hiyo mtoni. Most of them walikuwa ni madem. And I was there. Nilikuwa hapa na niliona eyewitness, matiti natolewa. Mapaja ya demu unaweza kosa kujua. Utakosa kujua. So nashangaa which government are we? Unapata mtu ana support government anasimama hapa when these people all of them wana reject about government. Watu watatu wawili na ni Wajaluo wenye wako Kisumu wanasaidiwa saa hii. Na Raila. Nasikia wana murmuring pale. Hey, serikali inafanya kazi in which way? Tell me. Just tell me in which way, bro.
Uliza ule kwenye kofia.
Tell me in which way.
Ule kofia.
Wakati umeangukia kitu, hii ni bahati. Ukiangukia bahati, na ni bahati ambayo hujui imetoka wapi, wache kuuliza maswali, wache kujudge. Kula tu pole pole bro. Just eat slowly.
Unyamaze.
Ni unyamaze. Kura ni yako, ID ni yako, 2027 is not far. Wewe jitokeze, enda pigie huyo Ruto mwenye unataka kumpigia. Si ni wewe? Just go vote for that Ruto.
Omera simama kabisa.
Me, I always say the truth. Hii kazi ya kudharau Mkisii, mara unasema ati Mkisii ako na population ngapi? They are just a Kenyans. Hii kazi ya kuongelelea sijui kuongelelea wa nini? Wakamba. Ati sijui Wakamba barabara yao ikienda vumbi, enda watengenezee lami kwa serikali.
Omera leo feni
Wenda tengenezea hao lami, wewe ni serikali, si ndio?
Tulisimama na wao 15 years.
Kitu ya pili, kitu ingine, nimesikia kuna affordable house ambazo zilijengwa ambayo hatujui kama za serikali ama za mtu aitulia. Huh? Affordable house ambayo hatujui kama ziko ama ziko, si ndio? Hizi affordable house tuliambiwa tutakuwa tunalipa pesa ngapi?
11,000.
11,000. Lakini walisema unaweza lipa 6K. Saa hii Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. True or false? Si atupatie ile ngiri sita tulipe hizo affordable house basi. Atupatie hizo 6K tulipe affordable house.
Hiyo umefikiria.
True or false? Tuongee ukweli. Mzee kama huyo anapiga kelele yeye na void serikali na hana hata simu. Kila tusaidiane, tusaidiane.
Mimi.
Hana simu.
Okay, nikimalizia ni
Acha malizie, acha malizie.
nikimalizia ni
Acha malizie.
nikimalizia, haya tulia, utaongea simu natoa kwa podium jakada. Nikimalizia, mnaona hawa Sapere, hawa Kikuyu, hawa Wakikuyu.
Wewe sema Mount Kenya.
These are the people, hawa watu wa Mount Kenya, these are the people who are paying more tax in this Kenya. Hawa watu wakikataa sahii kulipa tax, hata Jaluo atarudi Bondo.
Unalipa tax gani wewe?
Yeah.
Unalipa tax.
Saa ngapi utapata Jaluo anaweza kuuza mtumba ya 30 bob? Saa ngapi? Jaluo anataka kuzungusha kwa gari hivi. Ofisi. Huku huku. Na hata kwao nyumba ya mabati hakuna.
Ai,
I tell you the truth. Why do I lie? We talk the truth.
bado
We shame the devil. We talk the truth. Na unapata mtu anapiga kelele tio Kikuyu sijui ni mwizi wakiiba ulikuwa wapi? Si ungeenda uibe. I tell you the truth for free.
For free.
Yeah. Sitaki unilipe. Ukiona nimeongea mbaya, enda tafuta wenye wanaongea wazuri huko wakuongeleshe. Mimi nimemaliza. Na Gaucho my brother. You are my brother. We come from same Nyanza. Tofauti tu ni Homa Bay na Ugenya Siaya Kabaka, sawa? So wakati tunaongea tunaeleweshana, sawa? Na tunasaidiana. Ukisimama hapa angalia background, angalia nyuma, usiangalie mbele mahali unaenda. Huko kunaweza backfire. Na ndio wewe umeangalia. Na 2027 sifa, utakuja unitafute.
Huyo atuonyeshe simu
Na mimi ndio nitakuwa chairman ama thank you and God bless you.
Kwa hivyo wacheze safe. Hakuna kuongea mara mbili.
Hakuna kuongea mara pili, hakuna.
Nilikuwa naomba Mr. Speaker, kabla huyu jamaa aende achukue ID, apige photocopy, nitafutie affordable house. Amekaa
Kama mwenyewe unapewa nyumba. Hajapewa nyumba. Hajapewa nyumba. Wewe unalipa nyumba kuja.
Wewe Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Wewe una nyumba.
Tafanya hiyo.